State House at the moment. Now, a transport crisis is looming in parts of Kajiado County after petrol prices surged to 450 shillings per litre in Ilbisil town, and motorists and border boda operators say transport has slowed significantly, accusing some petrol stations owners of hoarding fuel to create an artificial shortage. Some operators are allegedly hawking petrol at an inflated prices of 450 shillings per litre, while opportunistic traders have also joined the trade, selling fuel by the roadside in plastic bottles despite safety risks. They are now calling on the Energy and Petroleum Regulatory Authority, EPRA, to intervene and take action against petrol stations.
Hawatuuzii mafuta, wao wenyewe wanaenda kutoa mafuta kwa pump, wanakuja kutuuzia na lita wanatuuzia shilingi 450. Kwa kweli tunaumia, kwa maana town zingine kama Kajiado, kama Namanga, Kitengela wako na mafuta, ikawaje Bissil iko mafuta lakini wauzi.
Hata wanauza na mitungi hapo hapo tu nje tu hapo petrol station. Hao wafanyakazi wake ndo wanauza pale, hawatuuzii watu wa magari, watu wa matatu tunaumia sana kwa sababu mafuta mpaka tuendee Namanga ama Kajiado, kwani mafuta ya Bissil tu ndo inaweza kuwa iko juu kuliko kwingine, ama wametoa mahali ambapo iko expensive.
Naona mafuta iko, lakini watu wataka kuuza. Anauza, anatoa kwa mashine, anakuja kuuzia watu bei kali, kama lita moja inauzwa 450. Sisi tulikuwa nasema serikali hatujui mafuta inakaa aje, kwa sababu sisi hata tumeumia sana. Hata jana watu hawajaenda nyumbani.
Mimi kama hii yangu niliendea Nairobi jana. Niliamua kufanya hii biashara kama saa hii chupa ya 1 liter tunauza 450.
Now, Githunguri Member of Parliament Gathoni Wamuchomba has openly dismissed the dramatic